Kuweni ya sharti ya kumuua mtu au ya kupambana na mtu ambaye si Muislamu, sharti yake aje kukupiga wewe vita. Lakini kama hajakupiga vita, watu wanaishi kwa wema, alafu siku ya siku akhera ndiko kwenye hesabu. Sasa watu watakuja kuulizwa, wewe kwa nini uliabudia ndama? Wewe kwa nini uliabudia ng'ombe? Wewe kwa nini uliabudia mwanadamu? Kwa nini hujamwabudia Mwenyezi Mungu? Hapo kila mmoja atakuja kujitetea, na hakuna kujitetea siku hiyo, kwa sababu tayari dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kashaiweka dini sahihi, na manabii wote tokea Nabiullahi Adamu aumbwe mpaka leo hii, mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabii wote walikuja na neno moja tu, ani'budullah. Walikuja kuwaambia watu kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanadamu wenyewe ndio ambao wamebadilisha baadhi ya maandiko wakaja kuchukua kuabudu wanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatumapo nabii wa aina yoyote halafu akaja kumwambia eti nabii huyo awaamrishe watu wamwabudu yeye au awaamrishe watu wamwabudu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqtuluhum, waueni wao, haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakuta. Kama yani watu wamekupigeni vita, mfano amekuja mtu kuvunja msikiti, amevunja msikiti. Sasa huyo kwa sababu kaanzisha mwenyewe ugomvi, basi popote utakapomkuta, hata kama yuko katika Kaaba, maana yake huyo, maana yake wewe mchukue, ni halali yako kumuua huyo, wala haina mjadala. Waqtuluhum, waueni, haithu thaqiftumuhum, popote mtakapowakuta. Wa akhrijuhum min haithu akhrajukum, na watoeni sehemu ambayo wamekutoeni nyinyi. Yaani kama lau watu wanakuja katika nchi ya Tanzania, inakuja jeshi la Marekani, jeshi ambalo hili ni jeshi la kikafiri, ambalo jeshi halijui ubinadamu, lakini wanajiona wao ndio binadamu kuliko binadamu wengine. Wanakwenda kila sehemu, wakiamua kwenda tu, yani wakiona kuna rasilimali wanachukua mandege yao, wanakwenda kupiga kupiga, alafu wanachukua rasilimali za nchi, wanakwenda katika nchi zao, wanakuja kuzitengeneza kama vinavyoona, si kompyuta, si simu, wanatengeneza. Lakini wanachukua wapi? Wanaiba kwenye nchi maskini, nchi ambazo watu ambao hawajitambui kama hivi mfano. Sasa watu hawa kama leo watakuja mfano Tanzania wakakutoeni ili wachukue mali zenu, na nyinyi pambaneni nao, mkiwashinda watoeni pale ambapo wamekaa mpaka wadhalilike kama alivyokudhalilisha ninyi. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, watoeni sehemu ambayo wamekutoeni nyinyi. Wal fitnatu ashaddu min alqatl, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaddu ni jambo kubwa kweli kweli, min alqatl, kuliko kuua. Yaani maana kama mtu leo atalalamika kwamba bwana unaniua unaniua, hapana, mwambie kabisa kwamba kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukubwa zaidi kuliko kukuua wewe. Sababu unapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza unampa ibilisi nguvu na unawapa viumbe wengine nguvu ya kuweza kuwakalia juu wanadamu, hali ya kuwa anatakiwa aabudiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wal fitnatu ashaddu min alqatl, na ushirikina ni kitu kigumu, kibaya zaidi kuliko kuua. Tambua kabisa kwamba ushirikina ni jambo ambalo ni hatari kweli kweli kuliko maelezo. Simshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Anasema wala tuqatiluhum, wala msipambane nao, inda almasjidil haram, pale msikiti mtukufu, mbele ya Masjidil Haram, msikiti mtukufu pale Maka. Yani kama lau watu wamepambana alafu akakimbia akaenda kukaa pale Maka, pale msikitini pale pale, hutakiwi kupambana naye, mwache kwanza, kwa sababu msikiti mtukufu pale Maka pana sheria zake. Hata mtu atakayeingia tu pale akaa tu pale, maana huruhusiwi kuua hata nini, hata mdudu huruhusiwi kumua, hata ndege huruhusiwi kumkamata. So kwa mdudu ambaye kama nyoka ambaye anaudhi watu, ukimwona unaweza kumuua, lakini wadudu wote ambao hawaudhi binadamu huruhusiwi kumgusa, umwache hivyo hivyo. Hata aje ndege ukalie kichwani, mwache hivyo hivyo alivyo. Sasa wakikuweni wakimbia kaenda kukaa pale Maka, basi waacheni mpaka watoke hapo Maka.
Wala tuqatiluhum inda almasjidil haram, msipambane nao mbele ya masjidil haram, hata yuqatilukum fi, mpaka wapambane na nyinyi ndani ya masjidil haram. Kama watachukua silaha kupambana na nyinyi, basi pambane nao, lakini kama hawana silaha, wameweka silaha chini, wako pale masjidil haram, waacheni. Fa in qatalukum faqtuluhum, kama watakuweni na nyinyi waueni. Kadhalika ni hivyo hivyo, jazaul kafirin, hayo ndo malipo ya watu makafiri. Kadhalika ni hivyo hivyo, jazaul kafirin, malipo ya watu makafiri. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa somo, fa in intahau fa inna Allaha ghafurur rahim, kama wataacha wakakoma kukuweni, wakaacha kukuweni, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghafurun, ni mwenye kusamehe, tena rahimun, mwenye huruma kwa waja wake. Maana kuna watu wanaanza kapambana pambana na Waislamu wakawafanya fanya hivi na hivi, alafu baada ya hapo wakasema bwana hatupambani nao tena, basi tumeacha. Basi kama wakiacha kukuweni, jueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe, ni mwenye huruma, basi achaneni nao. Anaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu lillah fa in intahaw fala udwana illa ala dhalimin. Waqatiluhum, pambaneni nao, hata la takuna fitna, mpaka kusije kukawa kuna fitna ya aina yote, kusije kukawa kuna ushirikina wa aina yote, ukafiri usije kukawa kuwepo kabisa. Wayakuna dinu lillah, na dini iwe ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in intahau, kama wataacha, fala udwana illa ala dhalimin, basi wakati huo wakiacha kupambana na ninyi hakuna uadui tena illa ala dhalimin, isipokuwa uadui utakuwepo kwa watu madhalim. Lakini kama wameacha kupambana na nyinyi, waacheni. Pamoja.